Halo, habari.
Yes. Mzuri mzuri.
Mimi naitwa Julius.
Yes, Julius.
Mimi ni mjomba wa marehemu Siprosa.
Mm. Mm.
Sasa Siprosa amekuwa akitatiza kijiji hivi karibuni,
Amekuwa?
anasumbua kijiji.
Eh.
Ikifika saa 12 jioni anaonekana ametokea kwa kijiji, anazunguka na ni mtu amekufa miezi miwili imepita.
Mm.
Amebeba hapo nambari, anasema huyu ni mpenzi wangu, tulikosana, kaniacha akaenda kwa mwanamke mwingine, akuje akuje mpaka kwa kaburi langu amwage maji na lale hapo, la sivyo nitawasumbua milele.
Mhm. Mm. Eti. Bwana, hiyo swali yako vizuri, sijakusikia vizuri.
Sasa nakwambia Siprosa watu hawalali, watoto ni kukimbia ikifika saa 12.
Eti we ni mjomba? Eti wewe umesema unaitwa?
Mimi naitwa Julius.
Yes, Julius.
Ni mjomba wake huyo marehemu.
Marehemu anaitwa nani?
Anaitwa Siprosa, ni kama mlikuwa na mapenzi.
Siprosa. Aha.
Sasa watu wa kijiji wameingia hofu.
Ah.
Sasa unaona hiyo kitu anatembea nayo amejiandika hapo, mara anatokea anapotea. Anasema huyu mpenzi wangu asipokuja nitawasumbua, nitawasumbua, nitawasumbua.
Aha. Eh. So nafaa nitokee?
Ndio nimeamua nikutwangie simu ndugu, kama unaweza angalau kuja ukae na wazee huku tujue tunaweza kusuluhisha hii mambo vipi.
Eh. Sasa huu marehemu ndiye ameapea namba yangu.
Hiyo nambari huwa anatoka nayo hapo, anasema huyu ndio alikuwa mpenzi, lakini ni kama ulimuacha ukaenda kwa mwanamke mwingine.
Sasa nikuja wapi? Wakina Siprosa ni wapi?
Hakuwa amekueleza nyumbani.
Eh.
Unajua vijana nyinyi wa vijana wa town siku hizi hata muelezani manyumbani ni wapi, mnafanya tu mapenzi huko.
Mimi si wa town.
Lakini
Mimi si wa town, niko Turkana.
huko Turkana.
Eh.
Sasa yeye sijui utafikaje, si tuko Mbale.
Eh, mbali.
Tuko Mbale Vihiga.
Vihiga County. Huku Western.
Huko Western.
So ni kuchieku Western.
Tafadhali tunaomba kwa sababu hii sasa imekuwa ni dhoruba. Ni dhoruba kusema kweli. Tafadhali ndugu.
Sawa sawa Julius.
Nimempata ndio huyu.
Umempata pesa Siprosa.
Eh?
Ni mpenzi wa Siprosa nimempata na ni kijana muungwana.
Asante Yesu,
Mm.
Ni kijana muungwana.
asante Bwana.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Bwana Siprosa.
Oh, bwana ya Siprosa, tukuita jina yako ya kitambulisho tafadhali.
Jina la kitambulisho. Eh, jina langu ni ngumu unless nikutumia kwa message.
Asante Yesu, kama mwami amepatikana Mulamwa.
Hautashika.
Uno Mulamwa kabisa wa Siprosa.
Mm.
Huyu ndo alikuwa mtu wa Siprosa, lakini tu hata kama ni mambo ya kumdanganya na mwanamke mwingine sisi tutasamea.
Mm.
Mwambie tu akuje Siprosa, anatunyonga sana, anatunyonga.
Hiyo tambiko ifanyike.
Mm.
Hiyo tambiko ifanyike.
Mm. Mm.
Kama uko na nguo yoyote ulibaki na Siprosa tafadhali ukuje nayo.
Nikuje nayo. Lakini okay, nakuja nayo baba.
So kwa hivyo tuseme tufanye kikao, hatutaki kae sana maana inasumbua kijiji.
Mm.
Unaweza kuja Saturday.
Saturday. Si nikuje leo?
Unataka kuja leo eh?
Mm.
Maana ukitoka Turkana leo utafika kama Saturday.
Mm.
Tafadhali ndugu, tafadhali ndugu.
Okay, sawa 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 Julius.
Sasa ubebe hiyo nguo za Siprosa zenye uko nazo.
Sina nguo yake.
Kuku mwekundu. Unanisikia?
Sina nguo yake.
Basi beba kuku mwekundu.
Ara.
Na chumvi.
Ah.
Na tomato kama tatu.
Ah.
Asisahau kitunguu.
Na kitunguu.
Bani ni sherehe tunaenda.
Asisahau kitunguu.
Na kitunguu.
Ni sherehe.
Mimi naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha.
Ah, Sugar Boy. We, hii uchawi gani?
Tuko mbele pamoja.
Eh, mbele pamoja baba.